Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Tukahamasishana kwamba leo katika kuadhimisha siku hii ya amani duniani, na sisi wana asasi za kiraia wa Zanzibar basi tuiadhimishe siku hiyo ya amani. Lakini kwa sababu siku hii kila nchi inaangalia vipaumbele vyake walivyonavyo katika kuadhimisha ile siku yenyewe ya amani duniani, na sisi kwa upande wa Tanzania na kwa upande wetu kama Zanzibar tunaiadhimisha siku hii, lakini tumeona umuhimu wa swala zima lililoko mbele yetu la uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, na ndio maana wazo hili la kuwa na kongamano la asasi za kiraia kuhamasisha amani kuelekea huo mchaguzi mkuu na uchaguzi mkuu wenyewe na baada ya uchaguzi mkuu ni wazo ambalo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na yeye mwenyewe mmemwona amekuwa ni mstari wa mbele kuhubiri amani kila wakati katika vikao vyake, hata katika shughuli za ibada, kwa sababu kama kiongozi wetu mkuu anafahamu hasa umuhimu wa amani yetu kama Wazanzibari, lakini pia kama Watanzania. Kwa mnasaba huo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefarijika, imefurahishwa sana na uwepo wa kongamano hili, na hongereni sana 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 kabisa asasi za kiraia. Nichukue fursa hii kukupeni salamu za dhati kabisa za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Anaunga mkono juhudi hii kubwa mlioifanya ya leo kuwa na kongamano la kuhamasisha amani kuelekea katika uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Rais amesema kwamba kwa kweli siku hii ni muhimu, na anafahamu na anatambua sekta ya asasi za kiraia ipo kwa ajili ya maendeleo ya jamii, na maendeleo ya jamii hayawezi kupatikana bila ya amani. Kwa hiyo mmefanya jambo kubwa na ni jambo la mfano, na hongereni sana sana asasi za kiraia. Lakini sasa nizungumze mimi mwenyewe kama mrajisi baada ya salamu za Mheshimiwa Rais. Hakuna jambo zuri sana kama mashirikiano. Na mashirikiano na maelewano na mafahamiano yanaleta mafanikio ya masuala yetu mbalimbali. Naelewa zipo asasi nyingi sana, mimi ndio ninayezisajili, lakini wale ambao wako hapa wameonesha picha halisi ya mashirikiano, lakini pia wameonesha picha halisi ya uzalendo wao na kuitakia mema nchi yetu na kuitakia maendeleo nchi yetu, na ndio maana mko hapa. Asanteni sana nyote mlioko hapa. Niwaombe waandaaji wanipatie orodha ya asasi zote zilizoko hapa, ili na mimi nisipate shida katika kutambua wale wapenda mashirikiano, wale wapenda uzalendo, wale wapenda maendeleo ya nchi yetu katika utendaji wangu wa kazi. Hili mimi limenifurahisha sana, kwa sababu ukiwa ni mwanaasasi manake unaangalia jambo kubwa la maslahi ya nchi yetu, na hakuna jambo kubwa katika maslahi hayo bila ya kuwepo amani katika nchi yetu. Kwa hiyo tunapohamasisha amani, mratibu aliongea hapa, kila mmoja anafahamu.
Lakini asasi za kiraia sisi ni daraja la kuenda kwenye jamii na kuhamasisha amani, ili sisi wenyewe amani itakapotawala na serikali kuendelea kufanya kazi yake ya nchi, asasi ndipo zinapopata fursa ya kufanya kazi zao. Kwa maana hiyo, ikitoweka amani, hakuna ambalo litaweza kufanyika la kimaendeleo katika nchi yetu. Na kama wewe unajiita asasi ya kiraia unayetaka kuwaletea maendeleo wanajamii na ukaona hakuna umuhimu wa kuhamasisha amani, hakuna umuhimu wa kuhubiri amani katika nchi yetu, wewe sio asasi ya kiraia, bali ni watu tu mupo, hamjulikani mbele, hamjulikani nyuma. Na kwa sababu mazingira hayo ya amani ndio ambayo wewe unayategemea kwenda kuyafanyia kazi. Hii ndiyo dhima yetu kama asasi za kiraia kufahamu hilo. Na ukiangalia serikali kama serikali ambao ni muhimili mkuu, upo unatumia taasisi zake na taasisi zile ndio zinashuka kwa jamii. Lakini asasi tuko kule chini kwenye jamii yenyewe, na jamii hiyo ndiyo wapiga kura wenyewe. Sasa ikiwa jamii ndio tunayoigusa hapa, ikiwa jamii ndio wapiga kura, tuna kila sababu ya kuihamasisha amani yetu. Katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025, tuendelee kuhubiri amani, lakini tuepuke shughuli ama taarifa ambazo zitaleta taharuki katika jamii yetu. Asasi za kiraia zisimame katika mstari wa kuhubiri amani, kwa sababu ndiyo kipaumbele kikubwa tunacho sasa. Lakini katika shughuli zao wanazozifanya kama asasi, wawe makini kuhakikisha kwamba wanawaleta Wazanzibari pamoja, wanawaleta Wazanzibari katika mashirikiano, wanawaleta Wazanzibari katika kuendeleza amani na utulivu wetu. Sasa usije ukamtafuta mrajis pale utakapokwenda kinyume na serikali ikachukua hatua zake, ukasema mrajis niombee. Tufanye kazi zetu, tuhubiri amani, tufanye kazi zetu, tuiase jamii katika kuhakikisha kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Siku ikifika, kila mtu akapige kura kwa salama na amani, arudi nyumbani, atulie, asubiri masuala mengine. Sasa hilo ndiyo jambo la muhimu sana katika kipindi hichi ambacho tuko nacho. Naelewa ziko asasi ambazo zimepatiwa vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura Unguja na Pemba, ili wakawape watu elimu hiyo, hatimaye wajitokeze kupiga kura. Tukaifanye kazi hiyo kwa weledi mkubwa, tukawape watu elimu kwa mujibu wa taratibu za Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar na pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika kutekeleza hilo, ninashukuru kwamba hadi sasa hatuna malalamiko yoyote ya wale waliopewa vibali labda kwenda kutoa elimu kinyume na utaratibu ambao tume imewaweka. Kwa na mimi nichukue fursa hii ili kuwakumbusha kwamba jukumu lile ni jukumu la kitaifa, tulifanye vizuri, na tutakapolifanya vizuri manake tutakuwa tumetendea haki vibali ambavyo tumepewa. Sasa ukiangalia katika shughuli za uchaguzi, manake tunarudi kule nyuma katika mwaka 1992 ambapo nchi yetu iliingia katika mageuzi ya vyama vingi vya siasa, lakini hilo lilifanyika kwa lengo Pana kabisa la kutanua demokrasia yetu ya Tanzania. Lakini katika utekelezaji wa demokrasia, maana yake wananchi wenyewe wanao uhuru kwa umoja wao kukaa, kupanga na kutekeleza mambo yanayowahusu ya maendeleo bila kuvunja sheria. Sasa vyama vya siasa vipo katika kutekeleza demokrasia hiyo, na ndio maana tuna uchaguzi wa vyama vingi, kila moja kutoa sera zake, kutoa ilani yake, hatimaye wananchi wanachagua kiongozi wanayemtaka kwa kutegemea kuwaletea maendeleo wanayoyataka. Ni hivyo. Lakini katika kukuza demokrasia hatuangalii masuala ya kujengeana chuki, watu kutoa lugha ambazo ni za uvunjifu wa amani, lakini pia kuwabagua watu, lakini lengo kuu ni kuwaleta wananchi pamoja kutekeleza haki yao ya kidemokrasia na baadaye kuendelea kujenga nchi yao, kwa sababu wajenga nchi ndio wananchi wenyewe. Sasa na sisi tuwe makini, hasa kwa kuzingatia kwamba viongozi wa asasi za kiraia ni mabalozi wa maendeleo katika maeneo yenu mnayofanyia kazi, lakini pia ni mabalozi wa amani na utulivu katika maeneo yetu tulionayo. Kwa hiyo wako wanaofanya kazi katika levo ya mkoa, wako wanaofanya kazi Zanzibar kwa maana Unguja na Pemba, wapo wanaofanya kazi katika majimbo, wapo wanaofanya kazi katika shehia, na wapo wanaofanya kazi pia kupitia katika sekta mbalimbali. Lugha yetu kuanzia sasa ni kuhamasisha amani na utulivu. Tukiweza kulifanya hilo, maana yake na sisi tutakuwa tumetoa mchango mkubwa kabisa wa maendeleo ya nchi yetu. Sasa tukiwa tunaadhimisha siku yetu hii ya amani duniani kwa kufanya kongamano hili hapa katika ukumbi huu wa Idris Abdul Wakil, lakini tufahamu kwamba tuna kazi kubwa iliyopo mbele yetu, lakini tuna kazi ambayo serikali inatutegemea tutaifanya ya kuhamasisha amani na utulivu ya Wazanzibari. Na tukifanya kazi hii vizuri, manake tumeisaidia nchi yetu, kwa sababu sisi sote ni wazalendo wa nchi hii, na sisi sote tunaipenda nchi yetu na tunaitakia mema nchi yetu ya Zanzibar. Wanaasasi za kiraia leo kuja hapa mkafanya kongamano hili, mmeonyesha kauli yenu kwamba nyinyi ni wapenda amani na utulivu, na isingependeza hata kidogo, na hili niwaambie ukweli kwamba kipindi chote hichi kingepita mpaka kuelekea katika uchaguzi mkuu, hasa kwa kuzingatia kwamba taasisi mbalimbali zimeshakaa katika vikao kuhubiri amani, lakini asasi za kiraia tukawa tumekaa kimya kama vile hatupo. Kwa hiyo uwepo wenu wa hapa leo, manake na nyinyi mmeshiriki katika juhudi kubwa zinazofanywa na nchi yetu kupitia serikali yetu ya kuhamasisha amani katika eneo hili tulilo nalo. Wengi wanasema amani inaanzia majumbani kwetu. Ni sawa tukadumisha amani kuanzia katika maeneo yetu tunakoishi, tudumishe amani katika shehia zetu, wilaya zetu, mikoa, lakini pia katika taifa letu.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.